Kama ambavyo mwaka 2020 inasadikika na kuaminika unagawanyika na wengi kuamini kwamba ni mwaka wa mafanikio katika kila utakalogusa, basi ndivyo ambavyo ulianza kwa msanii Harmonize Konde Boy kutoka Konde Gang Music Worldwide alivyoweza kuthubutu na kufanya jambo ambalo wengi waliliona kama story na baadaye story ikawa real au vipi, na album ikazinduliwa rasmi tarehe ya 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, moja kati ya uzinduzi wa kihistoria kabisa kupata kutokea katika historia ya muziki wa Bongo Flava. Mapokezi ya album ya Harmonize yanadhihirisha ile nguvu ya umma alionayo, nguvu ya mashabiki wa kweli na washikaji ama watu wa muhimu sana waliomzunguka, ule umoja wao unaojidhihirisha kwa macho. Taarifa kubwa leo kwenye e-trending ya Rick Media ni mafanikio makubwa iliyopata album ya Harmonize ikiwa imepita miezi miwili toka iweze kuachiwa rasmi. Kama utakumbuka vizuri, basi ule uzinduzi ulifanyika pale na kati ya Mlimani City ambapo ulihudhuriwa na watu wengi sana sana sana, viongozi wa serikali au VPL, lakini pia wasanii wa filamu, wasanii wa muziki wa Bongo Flava na watu wengi, ile kinoma noma. So kwenye e-trending leo tumekusogezea mafanikio makubwa kabisa ambayo imeweza kupata. Mimi naitwa Kida the Best, be shout kwao Tecno kupitia Tecno Camon 15, lakini pia Drop Zone Technology kwa sababu wao ndio wauzaji wa laptop na vifaa vingine vya kompyuta yako vikali kabisa kwa ajili yako. So nao wamejoin nasi kwenye e-trending ya Rick Media. Kupitia Instagram account ya Harmonize ameshare nasi juu ya taarifa fulani hivi kubwa sana ya zile streams ama wasikilizaji zilizoweza kupatikana ndani ya miezi miwili tu, ambayo idadi yake tajwa ni streams zipatazo 78,158,890 katika digital platforms zote. Umeona eh? Narudia tena, hizi ni streams zipatazo 78,156,890 kwenye digital platforms zote. Yani hapa nazungumzia AudioMack, Apple Music, Boomplay Music, YouTube, Tidal, Deezer pamoja na Spotify. Unaweza kaangalia ndani ya miezi miwili mafanikio haya si kitu fulani kidogo, yani kuweza kuangalia na kuaje. Na inabidi tu ufahamu kwamba Harmonize amekuwa na nguvu kubwa sana ya umma ambayo inasababisha haya yote. Yani ukiangalia idadi ya streams milioni 78 sio kitu kidogo. Na mafanikio ya album ya Harmonize yanachangiwa sasa na nguvu ya mashabiki as I told you, na umoja wa timu ndogo alionayo Harmonize iliyo na mshikamano na kufanya kazi pasina kujali uchache wao, hivyo kufanya mambo makubwa na kuzidi kuprove wrong wengi ambao walitabiri kwamba kutakuwa na anguko kubwa sana la Harmonize mara baada ya kuweza kung'atuka na kufanya mambo yake kivyake vyake. So unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo ule uchache wao, na ukiangalia mara nyingi sana watu walikuwa wakizungumzia kuhusiana na uchache wa timu ambayo anayo Harmonize kulinganisha na baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri, umeona eh? Kwa hiyo ule uchache wao haujawa tatizo kwao. Wameweza kushikamana kwa pamoja, kina Mchopa, Mjerumani, Jembe ni Jembe, umeona eh? Wameweza kushikamana vizuri na tunaona kwamba Harmonize anasonga kabisa kwa miguu miwili na album inafanya vizuri sana sana sana. AfroEast album ni moja kati ya album ambayo itaendelea kuacha historia sio tu katika kufanya vizuri, lakini uzinduzi. Nafikiri nyota njema ya Harmonize iliweza kuonekana mapema sana kupitia mambo mengi ambayo aliweza kuyafanya siku ya uzinduzi wa hii album. Nafikiri wengi ambao walipata nafasi ya kuhudhuria pia waliweza kuyashuhudia the way ambavyo Harmonize alionyesha ule userious wake katika album hii, kwa sababu kulikuwa na mambo mengi sana makubwa ambayo huenda ilikuwa ni kila kilichokuwa kinafanyika, by the way kilikuwa ni kama vile surprise. Umeona hiki kifanyika hiki, mtu ana maana man, yani sikutegemea kuona kitu kama hicho. So ni kitu fulani ambacho kinaonyesha userious. So matokeo yanayokuja haya chanya kwangu mimi siwezi kuyashangaa kabisa. Wakati tukitafakari mafanikio haya, basi kunayo haja ya kutafakari kwa upana wake, maana kipindi ambacho imetoka ndicho kipindi ambacho corona pia ilianza kushika kasi nchini, hivyo kukwamisha mambo mengi sana ya usuyo ziara za utambulisho wa album hii kwa mashabiki. Kama unavyofahamu, kipindi ambacho tayari ameweza kuitambulisha rasmi ndicho kipindi ambacho corona ilikuwa inaanza kushika kasi sana, na kama kuna moment ambayo wengi waliweza kushuhudia, basi tukumbushane ni kuhusiana na the way alivyoweza kudedicate swala zima la corona katika uzinduzi wa album yake. Walipita watu fulani hivi wamebeba mabango na nini. So katika uzinduzi pia aliweza kudedicate kitu kama hii, japokuwa ilikuwa bado haijafikia ile hatua kabisa ya serikali kutamka rasmi lile swala zima la kuzuia mikusanyiko ya hapa na pale katika harakati za kuweza kuchukua tahadhari. So hii ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho yeye mwenyewe pia alikuwa shakipitia na akakidedicate kwa watu, umeona. Kwa hiyo ni kitu fulani poa, lakini kinaweza kuwa moja kati ya vitu ambavyo vimekwamisha, sio kwamba vimekwamisha, siwezi kusema direct kwamba vimekwamisha nikaihukumu hivyo, hapana, lakini inaweza ikawa imeleta ile delay hapa na pale. So wakati tunasherehekea pia stream zaidi ya milioni 78, jumlisha na hizi ambazo corona imesababisha, ambazo Labda ingefanyika ile kubwa kabisa, na ukizingatia kwamba kulikuwa na plani ya kuanzisha festival kama ulikuwa ufahamu Get to Know, kulikuwa na plani ambayo alikuwa ishatangaza rasmi katika press conference aliyoifanya. Alikuwa na plani ya kuanzisha festival, tamasha kwa ajili ya kuzitambulisha kwa mashabiki katika sehemu mbalimbali kuanzia Dar es Salaam, ambapo aliahidi angeperform na wasanii wote walioshiriki katika album hiyo. Umeelewa? Yani kulikuwa na concert ambayo alikuwa ishaianzisha na alikuwa na plani ya kuianzisha ambayo ingezunguka baadhi ya maeneo na kumkutanisha yeye na mashabiki zake ambao aliahidi kuperform ngoma moja baada ya nyingine. Kama utakumbuka kwamba album ya AfroEast ina mkusanyiko ama jumla ya nyimbo 18, na aliahidi kwamba katika tamasha hili ambalo angepita kushare na mashabiki zake ambao hakupata nafasi ama hawakupata nafasi ya kushiriki naye katika uzinduzi, kwa sababu itakumbukwa kwamba wakati anafanya uzinduzi wa AfroEast album kulikuwa na mialiko ya watu 500 pekee, umeona eh? Ambao mialiko hii ilishughulisha ama ilihusisha watu maarufu, umeona kutoka katika media mbalimbali, wasanii wa muziki, wasanii wa filamu, umeona kulikuwa na viongozi wa serikali. So isingekuwa rahisi kwa mashabiki wote kuweza kupata nafasi ya kushiriki naye katika uzinduzi. Hivyo plani yake ilikuwa ni kuanzisha festival, hilo tamasha ambalo lingekuwa linatoa nafasi kwa mashabiki zake wote wenye uwezo na wasio na uwezo, kwa sababu alikuwa ameamua kulifanya kwa namna ambayo ingeweza kuwa simple kwa kila shabiki yake kuweza kushiriki na kuweza kutoa support ama kuelewa nini ambacho jamaa wao amewaletea, msanii wao amewaletea. So kuna ukubwa zaidi ya huu ambao huenda tungekuwa tunauzungumza kwa sasa. Tusingekuwa tunazungumzia stream zaidi ya milioni 78. I think tungekuwa tunazungumzia sijui ngapi sasa hivi. So unaweza kaangalia inakuwaje. I think kwa 100 na kitu 200, kwa sababu tunafahamu kwamba ile nguvu ya promotion kama hizi watu sometimes huzichukulia poa, lakini for my side na naziheshimu sana. Kuna namna ambayo watu wanashindwa tu kuizungumzia, lakini promotions za matamasha kama haya zina umuhimu sana kwa msanii kuweza kupromote kazi zake. So kwa ukubwa huo nadhani kuna kitu ambacho ameshakipata pia, lakini kuna mambo kadhaa ya kujifunza katika maisha ya muziki kupitia muziki wa Harmonize. Umeona eh? Kwa sababu unaweza kuwa tu pia unapata picha, unamfuatilia pia, lakini nafikiri kuna cha kujifunza. Acha nikupe mawili matatu ambayo mimi nimeona naweza kushare pia na msanii labda ambaye anasikiliza sasa hivi ama kutazama kupitia Rick Media. Kujifunza kupitia muziki wa Harmonize na haya mafanikio ambayo tunayaona kwa sasa. Siwezi kuyaita machache, ni makubwa kwa kiasi chake. Umeona eh? Nafikiri jambo la kwanza na funzo la kwanza kabisa ni kupenda unachokifanya. Umeelewa eh? Yaani asingeweza kusuccess kiasi hiki ama kufanya makubwa kiasi hiki kama asingekuwa anapenda anachokifanya. So mimi nafikiri ya kwanza kabisa ya kujifunza ni kupenda unachokifanya. Lakini pia kukipenda pekee haitoshi, bali kuna kukipa kipaumbele. Yaani unakipa nafasi ya kwanza kabisa kitu ambacho unakuwa unakifanya na unakipenda, then unakipa kipaumbele. Umeelewa? Kwa sababu kuna moja kati ya exclusive interview ambayo alifanya Romy Jons ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz, aliwahi kumzungumzia Harmonize na kudai kwamba anapenda kazi yake kuliko kitu chochote kile. So hatua ya kwanza ni kupenda unachokifanya, lakini kukipenda pekee haitatosha. Kama nilivyokuambia, basi inabidi ukipe kipaumbele. Hatua ya tatu ni ile ambayo siku zote tumezoea kumuona Harmonize anapokuwa kwenye interviews na baadhi ya watu ambao labda inaweza kuwa wamebahatika kukaa naye karibu, ambayo kiukweli kabisa halipingiki, ni nidhamu. Umeelewa eh? Harmonize amekuwa mtu fulani ambaye kila mtu anamwongea vizuri kutokana na nidhamu yake alionayo kwa watu wake wa karibu, umeona, kwa kila kitu na vitu kama hivyo. Lakini pia sio nidhamu tu kwa watu wa karibu na nini, kuwasikiliza mashabiki. Nadhani katika wasanii ambao utakuta ama ni nadra ama unaweza ukatafuta kwa siku kadhaa ama wiki kadhaa na ukakosa kupata kuona sehemu ambayo labda amejibizana vibaya na shabiki, basi inaweza kuwa ni Harmonize. Kwa hiyo nidhamu inaanzia kwa watu unaofanya nao kazi, lakini pia mashabiki, kwa sababu meneja sio bosi wako, ila bosi ni mashabiki ambao wanapokea kazi yako. Suala lingine la kujifunza haraka haraka kupitia maisha ya muziki ya Harmonize ni kujishusha na kuheshimu anayeonyesha kukujali. Hata mwenye kuonesha dharau pia inabidi unaweza kumheshimu, tunajishusha na nini. Kwa hiyo kuna kitu hapa cha kujifunza pia, sitataka kuchimbua ndani zaidi kwa sababu huo mstari unaeleweka kabisa. Inabidi kujishusha sometimes na kuheshimu watu ambao wanaonesha kukujali na kusupport kazi zako, umeelewa? Kwa hiyo inabidi ujishushe kidogo kwa sababu hao pia ni mabosi zako. Haipishani sana na nidhamu, na inabidi iwe nidhamu ya kweli, yani kujishusha kweli, kwa sababu binadamu bana, kuna kama level aliyofikia Harmonize, ingekuwa kwa wengine basi ingekuwa gumzo kidogo, lakini kwake ameendelea ku keep it real, ana keep OG, tunaona mambo yake yanaenda vizuri sana. Na la mwisho ambalo kiukweli kabisa nisingependa likupite pia ujifunze kupitia maisha ya muziki Harmonize, kupitia mafanikio haya ambayo anazidi kushare nasi kupitia AfroEast album, inabidi ufahamu kwamba kuna kitu ambacho wengi hushindwa na wengi pia kimewafelisha: kuthubutu na kujitoa. Harmonize alithubutu na pia akajitoa. Ndio maana kuna falsafa moja ambayo Mi pia huwa naishi nayo na napenda sana kuitumia. Unaambiwa to dare is to do, yani kuthubutu ni kufanya. Harmonize alithubutu wakati anatizi kuhusiana na kutambulisha album ikiwa inachukuliwa kama vile mchezo fulani, kijana anapima maji kwa ugoko si na nini na nini, hataweza, lakini mwisho wa siku alithubutu, na katika kuthubutu basi akafanya. So kupitia hayo pia unaweza ukajifunza kitu chochote kile na ukafanya vile vile. Katika kuthubutu kwako pia usisahau tu kwamba kama utakuwa ni mjanja na utakuwa unahitaji simu kali kabisa, thubutu sasa hivi, usihurumie pesa yako ama nini, hapana. Kuna pesa ambazo unaweza kutumia kwa matumizi ambayo si sahihi. So fanya matumizi sahihi ya kuthubutu na kufanya ni kuamua kufanya ama kuthubutu kutafuta simu kali na sio kutafuta, kwa sababu Tecno ishakuletea simu kali kabisa, Tecno Camon 15. So swala la wewe kufanya sasa hivi ni kuweza kwenda kuchukua tu, yani kuthubutu na kufanya, umeona, yani kwenda kuchukua Tecno Camon 15 iwe simu mpya kabisa kali kwa ajili yako, kamera nzuri pamoja na screen ya kutosha tu, vipi. Lakini pia kama utakuwa unatumia laptop, hakikisha unathubutu kuachana na laptop ambayo unayo labda ya ajabu, na unaenda kufanya kuchukua laptop mpya kabisa kutokea Dropzone TZ, ambao hawa ni wauzaji wa laptop kali na za kisasa kabisa. Usisahau pia kompyuta na baadhi ya vifaa kuhusiana na kompyuta yako. So ukitaka kuona kompyuta zao, ingia kwenye Instagram account yao, wanatumia Dropzone TZ. Hawa wote kwa pamoja basi ni sponsors kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Big shout out to my producer, the Baddest Smoke. This is E-Trending baby. I'm out here.